Fiesta 2022. Weka maneno.
Tunaenda kwenye raundi ya pili. Heshima nyingi sana kwa majudges kwa numbers ambazo wamezifanya.
Yes sir.
Heshima pia inaenda kwa Askofu TZA sambamba na kakaangu Sudi Brown.
Yeah.
Wao ndo walikaa chini kucalculate zile numbers, wakaja na list ya maproducer ambao wamefanikiwa kuingia kwenye top 10 ya Fiesta Mdundo 2022. Kakangu Sudi Brown, step up, up in here, close to the microphone na utuambie wadi gwan ponde Fiesta Mdundo 2022.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, naitwa Sudi Brown, mbea wa kimataifa, na unasema
Uh-huh. Yeah. Na useme unatokea kamati gani kaka? Sema unatokea kamati gani?
natokea kamati ya roho mbaya.
Asante.
Lakini before sijatoa mahesabu mazito ambayo yametolewa na judges wa mchongo huu hapa, big producers, ningependa kumkaribisha head of operation wa hapa Havoc pamoja na Akira, mwanafamilia wa mjengoni Clouds Media, Mr. Ginex the Baddest.
Baddest.
Yeye amesema na neno kidogo.
Ten, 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 ten. Mwamba huyu hapa, ukimuona tu unajua lazima aliwe mtu kudadadeki.
Ukimuona tu unajua leo kazi unayo.
Bwana the CEO, kwanza nimtangulizie maneno kwa kile ambacho nimezungumza naye pembeni pale.
Yeah, man.
Alisema ya kwamba producer yeyote ambaye atapata nafasi ya kuwa selected na another 5 strong producers from plus 255 area code Tanzania atapata the VIP
What up?
You joke.
treatment jijini Havoc, Masaki, Dar es Salaam. Kwa hiyo popote ambapo upo bwana ndugu producer, tambua ya kwamba we ni star kuanzia saa hii saa hii.
Yes. Bless up.
Tukiwa locally accepted, internationally connected, huyu hapa Mr. Location 1
Yes up. Anyway, mambo vipi Tanzania, Dar es Salaam, and to be precise, Clouds Media Group. Of course, I go by the name of King Ginex. King Ginex as kama ndugu zangu wanafamilia wenzangu wa Clouds Media. Kwanza kama Akira Company au Havoc, we are very privileged. Yani kabisa kiukweli tunajivunia ku-host mdundo, official mdundo wa Fiesta 2022. Yes. Big shout out to anybody or everybody who turned up tonight. Na pia pasipo na kusahau kuna one of the very legendary producers is to KZP Funk, Mona Gangster, and of course not forgetting about Mocco Genius pamoja na T-Touch. I don't want to take a lot of your time, lakini kama jinsi AD Plus Adam alivyosema, nitalizingatia kwa hisani ya Akira Company or Havoc kwamba the producer ambaye atashinda mdundo, yes, the official mdundo wa Fiesta huu, kwamba atapata all the VIP treatment na pia na watu wake. On top of that, hii ni sehemu ambayo kiukweli tunajua sisi wote kwamba Clouds inafungulia kila binadamu mwenye kipaji cha sanaa dunia, au vipi?
Fiesta 2022. Weka maneno.
Sudi Brown, Fiesta Mdundo 2022.
Yeah. Yes, kuna huku, kuna huku, kuna huku. Ladies and gentlemen, tumepiga mahesabu, kamati imekaa chini baada ya kupitia votes ambazo zimepigwa na judges wetu usiku wa leo, zimepita. Tunaenda kwenye top 10 na nitazitaja randomly ngoma ambazo, beats ambazo zimeingia kwenye hii top 10, ambazo hazijaingia jamani, samahani, lakini next time labda mnaweza mkaingia mwakani kwenye official mdundo wa Fiesta, itajirudia tena, au sio? Lakini waliopita katika top 10, DJ Zero una mark huko eh? Yes, kuna beat number 3 imepata kura 320.
Umejua dada anashangilia, umeijuaje? Mimi hata sikumbuki.
Ukiitaja please DJ play that beat.
Hebu tusikie.
Itakuwa ngumu eh? Haya, sawa sawa. Namba 3 iweka pembeni.
Kuna beat number 6 imepata kura 320%.
Woo!
Beat namba 6.
Kuna beat number 7 imepata kura 275%.
Beat namba 7.
Kuna beat number 9 ambayo imepata kura 240%.
Beat namba 9.
Kuna beat number 10 ambayo imepata kura 330%.
Beat namba 10.
Kuna beat number 13 ambayo imepata kura namba 345.
13. Woo!
Beat namba 13.
Kuna beat namba 14 ambayo imepata kura 285 percentage.
Beat namba 14.
Kuna beat namba 15 ambayo imepata 200%.
Beat namba 15.
Kuna beat namba 18 ambayo imepata kura 205.
Beat namba 9 ni beat namba 18.
Kuna beat namba 20 ambayo imepata kura 260.
Na biti ya mwisho ambayo ni biti ya 10 ni biti namba 20. Fiesta Mdundo 2020.
Weka maneno.
Ambacho tutakifanya sasa hivi katika biti hizo 10 ambazo tumezipata, waheshimiwa majaji zetu ambao tuko nao hapa, akianza na P-Funk, Mona Gangster, kaka yangu Mr. T-Touch, Ace to the Keys na Mocco Genius, tutachagua biti 3 tu. So biti 7 inabidi zitoke kwenye raundi hii hapa, au sio? Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusevu muda na ndivyo ambavyo tutamaliza hili zoezi. Heshima nyingi kwa the one and only queen up in here, Mina Ali.
You know what's up. Ready?
Girl Click.
You ready?
What's the message of your t-shirt?
Sijaisoma to be honest. I'm not gonna lie. Lakini niko tayari kusikia hizo beat 10, niko tayari kujua tatu ambazo zitachaguliwa. Of course Fiesta Mdundo ndo kila kitu, kila mkoa ambao tunazunguka, Sumbawanga, Mwanza, wapi, ndo beat ambayo tutakuwa tuna vibe nayo ikiwa na vocals za namna yake. Tuko na producers A list tonight. So bila shaka tutapata the best beat. I'm looking forward to that.
Sijawahi Mina, sijawahi kukusikia kama umewahi kuingia booth na kurekodi any kind of song. Huo ni utaratibu wako?
Kwa vocal gani?
Okay, here we go now. So tuko ready tayari, biti 10 zimeshapatikana. Heshima nyingi kwa kakangu Kennedy the R, Askofu TZA na DJ Zero.
For real, for real.
Talk to me, Kenny.
Okay, mimi na list kutokea kamati ya roho mbaya by the way. Imeshapita kwa majudges na nini, imekuja hapa na Zigidi amejipanga. So tunaenda mdundo baada ya mdundo, right? Mdundo ambao umepata kura nyingi ambao umeingia kwenye top 20, tunaanza nao. So tunaanzia na mdundo number 3.
Maxi, Maxi, Maxi,
Inabidi sasa hivi tu tunaenda kwa walau sekunde 30 tu kwa muda, si ndio? Kwa sababu hii midundo sishasikika. Tunaenda mdundo unaofuata ni mdundo nambari 6.
I'm a survivor. One.
Okay, huo ulikuwa ni mdundo namba 6. On to the next one, mdundo number 7.
Maxi, Maxi, Maxi,
Chee!
Ni mdundo number 7. Ladies and gentlemen, on to the next one. Mdundo namba 9.
On the track.
Okay, huo ulikuwa ni mdundo namba 9.
Woo, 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 it's hot.
What's up?
It's still hot in here.
It's getting hot in here.
Hii ni midundo ambayo imeingia kwenye top 10 ya ile top 20, ile top 20 tulikuwa nayo. So top 10 tunaenda mdundo namba 10.
Yeah.
Okay, on to the next one. Mdundo unaofuata ni mdundo nambari 13.
Big Phil on the beat.
Okay, on to the next one. Mdundo unaofuata ni mdundo nambari 14. Hii midundo ambayo unaisikiliza hapa, don't get it twisted, right? Hii midundo imetoka kwenye ile top 20, sasa hivi tuko kwenye top 10. Mdundo unaofuata ni mdundo nambari 15. TJ0, Team XXL Live kutokea Havoc Masaki. Tuko kwenye search ya kutafuta mdundo mmoja wa kutengeneza joint la watoto wa Magoro. Itakuwa part 2, Adam, right? Formula
Yo, yo, phase 2.
ni ile ile, formula ni ile ile. Tunachagua midundo, baada ya hapo tunaweka maneno. DJ0, mdundo unaofuata ni mdundo namba 18. Mdundo unaenda kufunga top 10 yetu kwa sasa ni mdundo nambari 20.
Okay, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, hiyo ndo top 10 tuliyoipata for now.
Hii unakumbuka ile beat fulani ya Kiafrika ile, ukaona hii beat fulani ile haijachaguliwa.
Imagine.
I'm sorry. Acha tuongee na producers right now, tusikilize kwa wao wenyewe kwenye hii top 10 wao wameichukuliaje, kwa sababu hiyo ni kutoka top 10 ya huyu, ya huyu, ya huyu, ya huyu, ya huyu, tukazipiga namba pale zikatoka kwa asilimia, ndo hizi zilizotoka.
Nah, that's cool.
So kutoka kwenu producers, start na P Funk, umesikiaje na tukoje kwenye session?
Ngoja kwanza turudi kwenye ile beat ya Kiafrika ile.
Yes.
Unajua ilianza vizuri kinoma, tukawa tunategemea kwamba kutakuja drums fulani nzito, achana na ile loop ile ilikuwa napiga, akawa anabadilisha badilisha, lakini tulikuwa tunategemea bonge la thump fulani linaingia, hajaitendea haki bado. Lakini that if it's worked on, mdundo wa taifa ule.
Thank you.
Kwa hiyo hakufika eneo ambalo you were waiting for.
Yeah, we were all sitting here telling each other hey, kitu kitu kitu, alafu tunatarajia kitakuja, then kabaki pale pale tu in a loop. Umenielewa eh? Eh bana.
Sawa, in general, how is the top 10?
Top 10 is dangerous, lakini kwangu mimi kuna beats kali zingine lakini zimepooza. Tukiangalia Fiesta tunataka kuamsha, lakini kuna beats hapa nimeandika kabisa nice but for Rapture.
Oh.
Yeah, sure.
Alafu nyingine sitaitaja namba pia for rapper pia.
Okay.
Two,
Kuna beat gani Majani ambayo imekudisappoint to let go? Kwamba okay haiwezi ingia top 10 lakini
I think zilioingia zote top 10 ni zile zile tulizochagua, mimi mwenyewe nikiwepo kasora na namba 9 mimi nilikuwa sijaichagua kabisa, nilipa max ndogo sana, lakini nashangaa ipo pale.
Yeah.
Nikwambie kwa nini?
Yeah.
Alafu nakuona wewe ulikuwa na mzuka muda wote.
Oh.
Kilichonikatisha pale ni kuna sample ya nani, I Get Money ile ya
I got money, money I got, I said I got money.
I got money. Okay.
Aye, shout out to P Funk.
Uh-huh.
Acha tumsikie Mona Gangster. Umeonaje top 10, ma beat za maproducer wengine, touch zikoje, vibe?
Biti zote ni kali. Yaani biti katika hizi biti ulizosikiza sasa hivi, kila biti yani iko vizuri, lakini kuna
Tunakusikia.
ambazo zimepata maksi. Kwa mfano mimi kuna biti ambazo nimezipa maksi kubwa zaidi kwa namna ambavyo zilivyonivutia na zilivyochangamka. Kwa kila mtu ana sikio lake. So
Sawa.
hivyo
Safi. Kwa hiyo top 10 haijakuangusha.
haijaniangusha of course.
Aya, kakangu Mr. T Touch.
Kuna watu wamepiga biti nzuri lakini wamefeli kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu mara nyingi unapotegemea kitu kinaamka, inatakiwa kiamke. Yaani unapotengeneza biti lazima ucheze na hisia za watu. Yaani lazima ujue hapa kuna kitu kinatakiwa kiingie hapa ili kimwamshe mtu hisia, yani anyanyuke moja kwa moja. Kwa hicho ni kitu ambacho nimekigundua kwenye biti nyingi sana ambazo hata nyingine hatuzichagua.
Producer hizo wanazichelewa.
Yeah. Yaani kuna kitu nakitegemea afu akiji.
Akitokei.
Yeah.
Kakangu Mocco Genius, una uwezo wa kuimba na kufanya beat pia.
Oh, yeah.
Niambie kuhusiana na top 10 tuliyoipata.
Top 10 ilikuwa poa. Mi nimependa sana sana the way watu wamefanya vitu vyao kwenye utofauti wao. Unajua kama zilikuwa biti zaidi ya 600 zikaja zikapatikana 20, tumekuja tumetoa hizi 10, na mi kwa upande wangu kila ambayo nilichagua imerudi tena katika nafasi za juu. Kwa hiyo I hope pia hata nayofikiria kuwa ndo wenyewe itakuwa ndo hiyo hiyo.
Itakuwa ndo hiyo.
Oh yeah.
Kakangu S to the Keys Zombie, una album sasa hivi hujaitoa, sema tetesi tunayo.
Yeah. Yeah.
Tunategemea kusikia ikiingia kitaani, production iliyosimama and all that.
Yeah. Yeah.
Aya, hii nafasi ni ya kwako. Tuambie katika biti ambazo tumezisikiliza, top 10 ndo hiyo.
Mi nimependa kwa sababu kwanza nimependa biti zote 20, watu baadhi ya biti nimependa watu wamefanya creativity. Mi napenda sana watu wakifanya creativity.
Yaani mtu ambaye amepata ile guts ya kwamba naweza nikatuma beat hata mfano ina sound kama ya asili, akajua kwamba watu wata vibe. That's something unique. So mi nadhani watu wetu wamefanya poa, ila top 10 nimeipenda kwa sababu zimepatikana beat nyingi ambazo zina vibe, japo wengi wanakuwa na kudisappoint kwa sababu ya progression zinavyoendelea beat. Yaani mtu anaweza kaanza vizuri lakini katikati utakuta anashusha vibe tena. Nadhani wengi sana wakuelewa kwamba ilikuwa sio mtu anatengeneza sometimes beat ya vibe kama, lakini mtu anataka kutengeneza at the same time beat ya kuimbia. Yaani kwamba unajua beat za melody mtu anaweka, kuna sehemu inabidi beat ipoe, lakini Fiesta ilivyokaa kwamba tunakiwasha tunakiwasha mwamwi. Yeah.
Asante. Hawa ni maproducer watano nguli wazito kabisa waliojitolea kutupa muda wao kushare na sisi moment hii ambayo wewe una enjoy right now na kwa ajili ya kutengeneza kitu kizuri.
Yeah. Tunaenda kwenye raundi ya mwisho ya tatu na raundi ya mwisho by the way.
Okay.
Baada ya top 20 tukapata kutokea kwa kamati ya roho mbaya, au sio? Wakapitia kura kutokea majimbo yote matano, au sio? Sasa hivi tukapata top 10. Baada ya top 10 ikatoka midundo 7 na right now tuna midundo mitatu. Sasa hii midundo mitatu ambacho kilikuwa kinafanyika baada ya mdundo kulia kwenye meza za judges wetu hapa, watakuwa wakiinua namba, hakuna kuandika, watakuwa wanainua karatasi zenye namba. So tafadhali mnaweza mkatizama kwenye bahasha zenu kuna namba hapo. Mdundo utakapolia utaangalia huu mdundo ni heavy kiasi gani, then uta raise.
Ndo utaweka namba heavy. Kwa hiyo mdundo noma unaweka namba labda kama ni 10 unaweka 10.
Yeah,
Si ndio?
10 ndo maximum.
Kwa mdundo ambao huelewi.
Namba 1 au 0.
Okay.
Na midundo ambayo imepita, ladies and gentlemen, ni mdundo namba 20, mdundo namba 9 pamoja na mdundo namba 6.
S2 Keys 1. Aya. Twende P-Funk Majani 1. Mona Gangster. Check it out, yeah. Mona 5. Tunaenda kwa my brother Mr. T Touch 5.
5,
Twenzetu my brother Mocco Genius 4.
4,
Mona bana. Maxi kubwa kabisa iliyopata ni 5 ambayo ameambulia kwa Mona na kaka yangu Mr.
5, yeah.
T Touch. Twenzetu biti namba
6.
Fiesta Mdundo 2022. Aya, S to the Keys Zombie, tuoneshe namba 7. Check it out, ya. Bongo Records P-Funk Majani 8. Mona Gangster 8.
8,
Here we go now. Mr. T Touch 7.
7,
Mocco Genius 5.
5,
5.
Umeelewa bana? Sasa basi tunaenda kwenye biti ya mwisho ambayo ni biti namba
20.
S to the Keys Zombie 5. P-Funk Majani Bongo Records. Let's go. 7. Mona Gangster 7.
7.
Mr. T Touch 6.
6.
Mocco Genius 10.
10,
Tish.
Tumemaliza.
Zoezi lilianza kama wiki mbili zilizopita kutangaza kupitia microphone za XXL Super Brand Radio Clouds FM ya kwamba inatafutwa mdundo na msanii ama producer yoyote duniani ambaye anasikiliza anaweza kushare mdundo wake kwenye email inaitwa fiestamdundo@gmail.com.
Na biti hiyo itagharimu shilingi milioni 1 kutoka XXL, na sisi kama kipindi kile tutahusisha vipindi vyote vya pale mjengoni na personalities kutengeneza wimbo utakaoacha alama ya Fiesta 2022.
Yeah.
Jioni ya leo sisi ni nani? Tutiseme asante kwa mshikaji wetu Ginex na The Havoc Company hii hapa Akira, sambamba na team XXL kuweza kufanikisha zoezi la kupata mdundo wa Fiesta 2022.
Yeah.
Sina jibu kamili kwako Kennedy the
Back to DJs. Popote ulipo utapata nafasi ya kuweka maneno. Hiyo itakuwa ni baadaye.
Chi.
Baadaye ile ngoma official ya mjengo watoto wa Magoro phase 2. Hasa na nyie mtaweka maneno huko.
Kwa wasanii, kama kuna biti umeipenda kwenye hizi, please hala.
Au sio? Breezy. Hapa naona kuna midundo imefungana.
Yeah, midundo miwili imefungana.
Naomba uwaelezee watazamaji na wote ambao wako kwenye hii hadhira kwamba bana ni mdundo gani na gani na kura zilikuwa vipi. Let's go. Wakumbushie.
Ladies and gentlemen, tulikuwepo kwenye top 3 midundo ya official midundo wa Fiesta 2022 Weka Maneno. Kuna midundo miwili imefungana. Mdundo namba 9 umepata kura 16 kwa ujumla kutoka kwa judges wote. Mdundo namba 9. Mdundo namba 6 umepata kura 35 na mdundo namba 20 umepata kura 35. Kwa hiyo tuna midundo miwili ambayo imefungamana hapo.
Imefungana.
Twende namba 20.
Huu na mdundo uliofungana mwingine?
Mdundo ambao una kura 35 mwingine ni mdundo namba 6.
Yeah.
Okay.
Sina maelekezo mapya.
Twende kwenye kura tena kwa mara ya pili.
For real, for real.
Kupigia kura hii midundo miwili ambayo imefungana, all right? So let's start na namba 9.
Yes.
Si ndio?
Namba
Namba 9
Namba
9, no.
umetoka.
6, kumradhi, namba 6.
Yes. S to the key, S to the 7, 7.
All right.
P-Funk. Bongo Records.
8.
8. Mona Gangsta.
8.
8. Titash. 7. Mocco Genius.
Genius.
1.
1. Okay.
How you like it now?
Hivi kabla tujasogea namba 20. Moko, nini sababu max zako zinakuwa ziko chini sana kuliko wote?
Kwanza kabla yote, ule mdundo namba 9 na ufananisha na Mandonga.
Oh.
Namba 9 umetoka lakini bado unarudi. Lakini pia nadhani hapa tunataka tumpate mshindi. Kwa hiyo mimi nimeongeza wazo.
Okay, sawa.
Okay. All right. Mdundo namba 20.
Tunaenda
1, 2, 3, let's go.
Pluto Republic. S to the keys.
Number 3.
3. Bongo Records. P-Funk Nane.
Number 8.
8. Mona Gangster 7. Tita 5.
5, T-Touch. Moko Genius 10.
Moko 10. Hey! Wewe weka maneno.
Aya, Sudi, tunasubiri kwako tujue kama mshindi yupo ama bado zimefungana tena.
Kama hamjazingatia, kuna ligi kati ya S to the Keys Zombie na kakangu Mocco Genius.
Kwa sababu gani?
Eh? Ngoma S to Keys akisema hii bana, hii namba 3, kwa Moko inakuwa namba 10. Ngoma kwa Moko ikiwa ni bana hii namba 1, kwa S to Keys inakuwa namba 8.
Kweli?
Mimi nafikiri tungesikia nini ambacho wanacho, kwa sababu midomo yanayo, wanaweza wakasema labda hii nafikiri sababu ina A B C D E F G.
Mimi nadhani kwenye kutafuta
Yaani nataka kujua kwenye kutafuta kitu kizuri, pointi yako ni nini mpaka unaipa max 10 alafu ile nyingine unaipa max 1?
kwanza kuna kufungana hapa. Lakini kufungana kunatokana na nafasi ambazo tumezipa hizo beats.
Okay.
Lakini pia tunatakiwa tupate beat ambayo ni shindi. Lakini kila mtu na mtazamo wake kwenye kile bora ndani yake. Kwa hiyo the way tunafanya hii challenge, tukibadilisha mawazo tuna uwezo wa kumpata mshindi.
Safi.
You're very right. Sawa. S2kizzy uko karibu na microphone hapo. What you got to say, my brother?
Mi naona biti zote kali, isipokuwa ujue sometime music inakuwa ni wanasema spiritual language ambao huwezi kuiongea.
Sure.
So you can feel something kutoka kwa mtu like hii ina vibe, lakini pia Adamu kaona mi nahisi hii ina vibe kuliko hii. So kwa mimi vibe yangu ninavyoiona, naona like kwa ile beat ilivyokaa tukizunguka mikoani nini na nini na nini, yani kwa sababu unajua we go different places. Kwa mimi naona ni rahisi, kwa mimi, kwa feeling yangu mimi naona hivyo, lakini Moko pia kwa feeling yake anaona beat ile inaweza kuwa hivyo. Kwa hiyo it's all about the spiritual speaking au language ya music ambao tunaifanya.
I got you. Kwa nini hizi biti zilizobaki tusiachie mashabiki on your radio show? Haya ni maoni lakini
Hapana bana.
Wow.
We close, tuko karibu
Tumalize tu hapa.
basi mimi niletee
tumalize.
No, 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 no.
glasi nyingine basi jamani.
Hiyo ni idea nzuri.
Yeah.
You like it, P?
Wewe hujashtukia kitu kimoja.
Yeah.
Ya kwanza namba 8, ya pili namba 8, nimesawazisha.
Yeah.
Kwa sababu naweza nikaweka kitu nika influence wenzangu wote.
Sure.
But from my heart, ya kwanza ile kali zaidi, ila inahitaji work. Mkishaka vocals inahitaji kuchezewa zaidi.
Iongezewe vitu.
But that's the banger, man.
Which is bit number 6.
Number 6.
Kamati ya roho ngumu iliyojikunja. Hilo wazo nalionaje?
Nalipitisha.
Kamati ya roho mbaya.
Akisema amesema P-Funk na atufuti.
Kama yeye ndo P-Funk na ndio Bongo Records. Nataka kujua producer ambaye hakuwa inspired na P-Funk hapa anyoshe mkono. Wewe, heshima nyingi kwa P-Funk. Igwe, Igwe.
Ni jambo jema sana Adam, kwa sababu ni wakati pia mashabiki wa kama alivyosema dada pale. Dada alisema mbona kama mnatusahau nani vitu kama hivyo. So inabidi tuwasikilize pia. Radio ya watu, Clouds FM, we do it for the people. So let the people decide. You get?
Okay.
Tunashukuru pia kwa maoni kutokea kwa P-Funk. Imekuwa jambo jema sana na beat ambazo zimepita zinaenda kesho kwa ajili ya wananchi ni mdundo namba 6 pamoja na mdumbo.
Namba 20.
Sema mdumbo tuende nao tuache. Tuache hata hapa Havocate.
There's one beat that needs to be there. Alianza pale alipiga ile.
Yeah, zero.
Which one?
Ile ambayo kama walisahau.
Amsha amsha hivi.
Ya Afrika fulani ile.
So Afrika kabisa, lakini ina vibe fulani ya Afro nani fulani hivi.
Which one?
Angalia point yangu 75. Hii hapa.
This one.
Wache wananchi pia wachague hiyo.
Chish.
Ziende 4.
Awa. Sawa sawa sha.
Huu ni mdundo, ulikuwa ni mdundo nambari 14.
Hii kweli kwa kweli. Sitacha hujaichagua hii kwa nini?
Shida sasa ni kura. Shida ni kura. Unajua vitu vingine mimi nilikuwa nailaumu maskini ya Mungu, kamati, kumbe kamati mlikuwa mnaangalia tu namba. Okay, sawa. So tuna midundo mingapi?
Hapo kwa sababu mdundo wa namba 14 umepata kura ya veto, Bonus. Kwa hiyo umeingia, kwa hiyo tutakuwa tunabaki na midundo mitatu. Mdundo namba 14, mdundo namba 20 na mdundo namba 6.
Yep.
We are right, right? Shukran kwa hilo. Thank you for watching. We love you.
Fiesta 2022. Weka maneno.